Kuna sunna fulani fulani zimehamwa mno, zimehamwa kabisa, watu wamezisahau kama vile si mambo yetu. Sasa leo ninakumbusha sunna moja katika sunna zilizohamwa. Ni sunna ya namna gani tunaagana tukiwa tunasafiri. Tunaagana hivi hivi au basi haya poa, uende salama, poa, basi hivyo hivyo. Kuna nembo za Uislamu katika hilo. Kwa hiyo zile nembo hebu tuzishike, kama vile unavyomwambia mwenzako assalamu alaikum ni nembo, kuna na nembo nyingine kwenye kuagana. Mtu anayebakia mjini anamwaga vipi anayesafiri? Tumsikilize Ibn Umar radhiallahu anhuma, alisema hivi: alikuwa akimuona mtu anataka kusafiri, anamwambia hebu sogea kidogo nikuage kama alivyokuwa akituaga Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yule mtu anasogea, akishasogea anamwambia hivi: astaudiu llaha dinak wa amanatik wa khawatima amalik. Maneno mafupi tu, astaudiu llaha dinak wa amanatik wa khawatima amalik. Hayo maneno uyaseme vile vile, ndio utakuwa umebakisha ile nembo, ile nembo ambayo maana yake astaudiu llaha dinak, mimi naiweka dhamana dini yako kwa Allah. Yaani kama vile naichukua dini yako yote na mkabidhi Allah akulindie huko unakokwenda. Alinde na nini? Wa amanatik, amana zako zote ulizonazo, kama umeziacha hapa mjini, nyingine utakwenda nazo, Allah akuhifadhie azilinde. Wa khawatima amalik, na matendo yako mwisho wake uwe mzuri, akulindie Allah mpaka ufe ukiwa mtu mzuri. Maneno mazuri sana haya. Sasa yadumishwe hivi hivi. Nitakuwa nimewapa kazi walimu, kama kunakuwa kuna ubao ule wa kusomeshea hapa, waandikieni watu kwa herufi za Kiarabu na kwa herufi za Kilatini. Kila mmoja akitoka anachukua peni yake anaandika, anaondoka nayo. Tuwe tunaambiana, huyu mtu anayebaki mjini anamwambia anayesafiri, astaudiu llaha dinak wa amanatik wa khawatima amalik. Na ukinikuta namba yangu ya simu utakuwa nayo, basi mimi nitakurushia tu inshallah. Na mtu anayesafiri anamwambiaje huyo anayebaki baada ya kuambiwa vile? Naye anamwambia astaudiuka Allah alladhi la yudhi'u wadai'ahu. Naye anamwambia astaudiuka Allah alladhi la yudhi'u wadai'ahu, na mimi naacha dhamana vitu vyako vyote kwa Allah. Yani na mimi namkabidhi Allah mambo yako yote, na Allah mwenyewe hapotezi vinavyowekwa kwake. Na mimi vitu vyako vyote namkabidhi Allah, Allah ambaye hapotezi vitu vikiwekwa kwake. Maneno ni mazuri sana, yamekaa ni dua, halafu yanadumisha nembo ya Uislamu. Hilo nilikuwa napenda tukumbushane, ni katika zile sunna ambazo zimehamwa. Kwa hiyo nasema maustadhi wetu kwenye misikiti tuziandike hizi, watu wachukue, ziondoke, ziwe zinafanya kazi. Na mimi nasema popote unaponiona inshallah, kama kalamu yako unayo, karatasi unayo, mimi nitakuandikia ukinikuta hata barabarani, na kama namba yangu ya simu unayo, nitumie tu message na mimi niandikie ile dua, nitakuandikia.